Habari za asubuhi mtazamaji wa Manara TV, tukiwa katika mtaa wa Nyamirambo ndipo sisi tulipofikia kupumzisha mwili ili kukaa sawa kabla ya mechi ambayo inatarajiwa kupigwa majira ya saa 9 alasiri, saa 10 saa za Afrika Mashariki. Nipo na shabiki ambaye ni mfuatiliaji mzuri sana wa mpira wetu wa Kitanzania. Ana nini hasa cha kutuambia asubuhi hii ya leo kabla ya kuelekea eneo la tukio, uwanja ambao unajulikana kama Kigali Pele Stadium. Mambo vipi?
Safi.
Umesema hapa hii milima inaitwaje?
Hapa ni Nyamirambo Mumena. Pale ni Lebero.
Lebero.
Mimi naitwa Shafi. Mimi niko mshabiki wa Yanga. Nataka kuanza kuwasalimia washabiki wote wa Manara TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Mambo vipi?
Safi.
Kipindi unapata taarifa Young Africans anakuja kucheza Rwanda, ulipokea vipi taarifa hizi?
Unajua kwanza mimi kupenda Yanga kwangu nilikuwa mtoto sana, nilitizama Haruna anaenda kucheza pale tena na marehemu Mtesa Patrick Mafisango alienda pale, niwatizama. Mimi napenda Yanga, miko mshabiki wa Yanga.
Haruna Niyonzima amechangia kwa kiasi gani Wananyarwanda kuipenda Young Africans na kupenda mpira wetu wa Kitanzania?
Unajua kwamba washabiki wote wa mpira wa hapa Kigali tunapenda Haruna, kwamba Haruna ni kapteni wa timu yetu ya taifa. Sasa akienda Tanzania tunapenda ile championnat ya Tanzania, kwamba tunamupenda Haruna, ni mchezaji mzuri hapa Kigali.
Kuna utofauti wowote mpaka hivi sasa unaoona katika ligi yenu ya Rwanda na ligi yetu ya Kitanzania?
Kwa sababu ligi ya Tanzania ilikuwa na washabiki wengi, kwa sababu watu wote wa Yanga wa Tanzania, Simba, Singida, Azamu zilikuwa na washabiki wengi. Alafu hapa Kigali timu ilikuwa na washabiki ni timu moja, ni Rayoni tena na APR zozote tu, kwa sababu hapa Kigali hawezi kupenda mpira kama Tanzania. Tanzania walikuwa na nani na washabiki wengi, wachezaji wazuri.
Kuna msemaji ambaye nimekusikia hapo ukimgusia, Haji Sunday Manara Bugatti, unamjua Bugatti?
Bugatti mimi namjua kwa sababu mimi niko mshabiki wa Yanga. Sasa Bugatti alikuwa Simba anadukoroga sana. Unasikia?
Yaani anakuvuruga akili na vurugika kweli kweli.
Kweli akifika Tanzania, akirudi kwa Yanga tunafurahi sana, tunafurahi. Akikuwa hapa Kigali na timu ya taifa ya Tanzania, mimi na wewe tunaongea, mimi namsemesha. Nampenda sana Manara kwa sababu Manara yani anajua vitu vingi, anajua marketing, unasikia? Anajua nani kufanya chochote. Manara alikuwa hatari, tunampenda hapa Kigali, tunamjua.
Kipindi Manara yupo Simba, kitu gani hasa ulikuwa ukipendi kutoka kwake?
Hapana, kwa sababu mimi niko mshabiki. Unasikia, mimi napenda Yanga rafiki yangu. Miko wananchi. Hapa Kigali ukisema Yanga tunasema daima mbele nyuma mwiko. Unajua mimi vyote navijua vya Yanga.
Yaani unajua kila kitu yani.
Kila kitu mimi nakijua. Napenda Yanga, timu yote mimi naijua. Djigui Diarra, Dickson Job, Mwamweto, Kibabage tena narudi kwa Singida kikuya kwa Yanga. Unamjua Shomari Kibwana. Ukiingia katikati Jonas Mkude anatoka kwa Yanga anakuya anatoka kwa Simba anakuya kwa Yanga. Aucho Doctor, Aziz Ki. Ukienda Morocco, nani Jese Morocco, Faridi Musa, Zawadi Mauya, Nkane, unamjua ule Mudathir Yahya, wote mimi nawajua. Unajua miko Yanga.
Inaonekana unaifuatilia Yanga sana kuliko hata klabu za hapa nyumbani.
Anajua klabu za hapa nyumbani, mimi niko mshabiki wa Kiyovu kwa sababu nimezaliwa hapa Nyamirambo.
Na Kiyovu jana mmedraw.
Tuna draw kwa sababu Kiyovu unajua wachezaji wote tu walienda Polisi, walienda APR, wanawauza. Tuliko na problemi mwa Kiyovu.
Wachezaji wengi ambao wamekuja Tanzania mara nyingi sana wanatokea pengine APR ama pengine Rayon Sport. Onana pengine ushai kusikia hili jina, yuko pale Tanzania katika klabu ya Simba. Nini hasa kikubwa alichokifanya msimu uliopita katika ligi ya Rwanda ambayo ilisababisha Simba kumsajili?
Unajua Onana ni mchezaji mzuri kwa sababu alikuwa hapa, alikuwa top scorer wa Premier League ya Rwanda. Alafu Yanga inamuona Simba nimwangalia inampenda, inampatia franga nyingi. Kwa sababu ligi ya Tanzania wanatia franga nyingi, hapa kidogo, hapa Kigali ni franga ndogo. Unasikia? Chochote Onana walimpatia franga nyingi.
Tena kama mchezaji alitafuta maisha, alienda kwa Yanga, alienda kwa Simba. Kwa sababu hapa Kigali kwa Lion tunampenda, halafu hawezi franga za kumlipa. Unasikia?
Pengine umekuwa ukifuatilia Yanga sana hususan kwenye television. Leo unaienda kuiona Yanga kwa macho yako yote mawili. Mchezaji gani hasa ambaye ulikuwa unatamani kumuona face to face na leo pengine huenda ukapata bahati hiyo?
Unajua kwanza mimi nilipenda Fei Toto. Wallahi sikudanganya, mimi nilipenda Fei. Alafu Fei nao anadukoroga naenda. Sikweli?
Hapo anasema kivumbi leo.
Kivumbi leo unasikia? Anatukoroga. Alafu mimi nataka kuona Aziz Ki. Unajua ule mchezaji?
Kipindi Faisal Salum anakoroga, special wewe ambaye upo huku Rwanda, ulijisikiaje baada ya kuona Faisal anaachana na Young Africans?
Unasikia mimi niliangalia machi ya Simba na sorry, nikiangalia machi ya Azamu na nani na Yanga. Fei alicheza kwa timu ya Femu. Unasikia? Yanga ni timu ya Femu. Akienda pale, akienda na Yannick Bangala. Yote mimi navijua rafiki yangu. Unasikia? Wakienda pale wanajua wanaenda kufanya timu nzuri kwa Azamu. Haiwezekani hawezi kushinda Yanga kwa sababu Fei tunamjua. Unasikia? Tulimjenga Fei, tulimjenga kwa Yanga. Alafu alienda pale hawezi, unasikia hii timu ya taifa Rwanda ilienda kucheza, hawezi kumuita. Kwa sababu gani? Alienda kwa timu ndogo. Unasikia?
Kwa una nini cha kumwambia Faisal Salum baada ya kiwango chake kama unavyosema kinazidi kushuka baada ya kuachana na Yanga?
Sio kumwambia Fei kwanza Mungu amsaidie. Unasikia? Amsaidie, ampe maisha marefu, alafu mtu anakoroga Yanga hawezi kutafuta baraka. Unasikia? Hawezi kumuita kwa nani? Kwa timu ya taifa. Walienda wakipata qualification. Sikuwa hawezi kumuita, unasikia? Wakiita Kibabare. Kwa sababu gani wakiita Kibabare kwa timu ya taifa? Haikuwa kwa timu kubwa. Unasikia?
Umemgusia Aziz Ki kama mchezaji wako pendwa ambaye ungetamani kumuona siku hii ya leo. Why Aziz Ki?
Aziz Ki ni mchezaji mzuri. Alikifanyisha akili. Free kick zote anazishinda. Unasikia? Fei akienda Azizi iko. Hawezi kufuta alafu kutafuta problem. Aziz Ki mimi nampenda, sasa nataka kuanga. Yala nilipenda Mayele, Mayele alienda alafu kesho nimuona kwa Pyramid.
Kwa hiyo unapata burudani mara mbili.
Ni kawaida, mna noma.
Neno lako la mwisho la kuwakaribisha Wananyarwanda siku hii ya leo katika uwanja wa Kigali Pele Stadium. Kama tunavyojua kwamba Young Africans leo saa 9 alasiri anacheza pale. Una nini la kuambia Wananyarwanda ambao burudani hii imehamia nchini kwao?
Unajua kwanza Wanyarwanda wote tunataka kuya tusaidie Yanga. Unasikia? Yanga tunaipenda hapa Nyamirambo kwa sababu Yanga ilijenga Haruna, ilijenga Papi PS Machine, ilijenga marehemu Mtesa. Kwa sababu gani tulikuwa kunani kusaidia Yanga? Unajua ile timu ilitia nani tiketi kwa franga nyingi. Alafu tunaenda tunazilipa tuko nazo. Kwa sababu ni baraka kuona Yanga hapa Kigali. Unasikia?
Lakini kiingilio ni 10,000.
Amuna noma tunazilipa rafiki yangu.
Hamna noma kabisa.
Amuna noma tunazilipa. Kwa sababu kuona Yanga hapa Kigali ni baraka. Kwa sababu kuenda pale Tanzania haiwezekani. Unatia franga nyingi. Alafu Yanga inakuwa hapa tunazilipa bana, tunazaangalia hamna noma.
Uko na dada nyingi sana na ukiniangalia mimi unaniona sina mchumba. Unanisaidiaje kabla sijaondoka Rwanda?
Kwa sababu kwanza tunaangalia match. Unasikia? Tunaangalia match.
No, kama Ally Kamwe msemaji wa Yanga alisema kuna burudani ya ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Sasa tupo nje ya uwanja. Unatusaidiaje?
Usijali, mimi nawasaidia tu.
Unatusaidia.
Tunaongea kwa simu na wasaidia. Tuko nao.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu, nimefurahi kupata mahojiano haya na wewe kutoka maeneo haya ya Nyamirambo kabla masaa machache kusalia kuelekea katika mchezo.
Asante na wewe.
Shukrani sana.
Shukrani.
Bwana, burudani hiyo. Uliambiwa kwamba Rwanda watu wametapika kweli kweli. Huyu ni Mrwanda yuko hapa hapa ambaye ameweza kutema cheche kuhusiana na mchezo wa leo kati ya Al-Merrikh ya Sudan ambao wameweka kambi hapa Rwanda dhidi ya Young Africans kutoka Tanzania. Ule msululu wa mabasi yote ambao ulikuwa unayaona siku ya jana, sasa hivi watu wanaamka kupiga supu, kuweka akili sawa, kujiandaa na mchezo huo. View nzuri kabisa unayoiona hapa ni Rwanda, mji msafi, mji wenye kila kitu. Mimi ni Pablo Halmas, hii ni Manara TV, nyuma ya kamera Super Giant Amani Ndimbo anayenifanya ninang'aa, lakini sura bado inakataa. Shukrani sana.